Angalia jamaa zako wa CCM eti wamekataa kamati ndogo ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya kufanya ziara nchini Tanzania. Hii ni Mei 8, 2026. MwanaKwetu alitumiwa ujumbe na ndugu yake mmoja akisema maneno hayo huku akiambatanisha na makala yenye maudhui hayo. Jambo hili likamshtua kidogo MwanaKwetu na kuanza kufuatilia kulikoni. Alisaka huku na kule na baadaye alibaini haya. Kamati ndogo ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya iliyokuwa imepanga kufanya ziara yake nchini Tanzania imefutwa baada ya kinachodaiwa kuwa mamlaka za Tanzania kukataa kuidhinisha ziara hiyo. Ujumbe huo ulikusudia kutathmini hali ya haki za binadamu, demokrasia na utawala wa sheria kufuatia vurugu kubwa zilizohusiana na uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 katika taifa hili lililo kando ya bahari ya Hindi. Ziara hii ilikuwa ni ya wawakilishi kutoka bunge la Ulaya. Shabaha ilikuwa ni kutathmini hali ya ndani ya Tanzania inavyoendelea, kufuatilia maazimio ya bunge la Ulaya, kusimamia miradi ya haki za binadamu inayofadhiliwa na umoja huo.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see the thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu. MwanaKwetu alipitia zaidi taarifa hizo mithili ya kwamba alipewa jaribio lenye alama kwenye matokeo yake ya kuhitimu shahada ya udhamiri ya uongozi wa biashara MBA ya Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa mwaka ule wa 2008. Enzi hizo MwanaKwetu akiwa kijana mdogo na mwanachuo hodari. Awali ziara hii iliahirishwa kutoka Februari hadi Mei 2026 ili kutoa muda wa tume ya uchunguzi ya kadhia ya matukio yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata nchini Tanzania, hapo ambapo tume hiyo iliwasilisha ripoti yake ambapo ilipokelewa kwa shingo upande na wananchi wa kawaida. MwanaKwetu alibaini kuwa inadaiwa mamlaka za ndani za Tanzania zilikataa ziara hiyo yote bila ya kutoa sababu maalum. Kwa hakika misheni rasmi za kimataifa kama vile hizi iliyopangwa na kamati ndogo ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya na hatua za wataalamu wa Umoja wa Mataifa hulenga kufuatilia demokrasia, utawala wa sheria na vurugu zinazohusiana na kadhia kadhaa. Athari ya maamuzi haya kwa ujumla ni kuongeza shinikizo la kimataifa na kuchochea mageuzi ya sera za ndani licha ya kuwepo na migongano ya kisiasa mara kwa mara.
Na kukataliwa huko kunaonyesha mazingira magumu kwa uangalizi wa kimataifa, ambapo awali Umoja wa Ulaya ulichukua misimamo kadhaa dhidi ya Tanzania, ambapo wabunge wa Bunge la Ulaya walipiga kura kusitisha mamilioni ya euro za misaada hadi changamoto za demokrasia na haki za binadamu zitakaposhughulikiwa, na wakisisitiza kuwa msaada uliobaki uelekeze kwa asasi za kiraia, waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu badala ya taasisi za serikali.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, maana kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niwaambia mzee, Shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Wewe kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia bwana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Twakupongeza.
Sambamba na haya yote, Umoja wa Ulaya uliendelea kusisitiza kuundwa kwa tume huru ya Kiafrika kuchunguza madai ya mauaji, kutoweka kwa watu na kuwekwa kizuizini kwa wanasiasa wa upinzani akiwamo Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatua hii ya Tanzania ya kupinga uangalizi wa kimataifa inafanana kama ramli potofu, ikiwa sawa na hatua zilizochukuliwa na baadhi ya nchi nyingine duniani ambapo zilizuia na kukataa misheni za haki za binadamu au uchunguzi wa kubaini ukweli. Mathalan, Ethiopia ambayo ni taifa lenye watu milioni 139 ilizuia wachunguzi wa kimataifa kufika eneo la Tigray wakati wa mgogoro. Venezuela yenye watu zaidi ya milioni 29 ilikataa wataalamu wa Umoja wa Mataifa na kusitisha shughuli za ofisi za haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mjini Caracas. Zimbabwe watu milioni 17 ilizuia waangalizi wa uchunguzi na waandishi wa habari wa kimataifa mara kadhaa. Iran yenye watu karibu milioni 93 imekuwa ikikataa mara kwa mara waangalizi maalum wa Umoja wa Mataifa. Belarus watu milioni 9 ilizuia misheni ya kimataifa kuchunguza ukandamizaji wa kisiasa, huku hali mbaya kwa raia hao wanaokaribiwa milioni 300 ndani ya ardhi ya mataifa haya wakionja joto ya jiwe.
I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shining through.
Tonight, there'll be no distance between us.
What I want most to do is to get close to you tonight. Tonight, I celebrate my love for you, and soon
How friends turn into lovers.
Pitia pitia MwAnA kWeTu iliishia hapo hapo, na alipoelewa kwa kina hayo yote ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya unavyosikiliza.
I celebrate my love for you. And that midnight sun is gonna come shining through.
Tonight, there'll be no distance between us.
What I want most to do is to get close to you. Tonight, I celebrate my love for you.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu hakubaliani kabisa na maamuzi haya ya kuikataza kamati ndogo ya haki za binadamu ya Umoja wa Ulaya kuingia Tanzania na kufanya ziara yake ya kikazi, maana kamati hii ikiwa ni mawakala wa bunge la Ulaya ambao ni wawakilishi wa watu wa Ulaya, ambapo kwa muda mrefu Watanzania tumefaidika mno na misaada kadhaa kutoka kwa watu wa Ulaya. Nakumbuka wakati nasoma Tambaza Sekondari miaka ya 90, ghorofa la madarasa ya juu ya shule hii ya umma ya Tanzania zilipata nyufa, hivyo basi madarasa haya yalikuwa yanavuja sana nyakati za mvua, na hivyo kusoma ilikuwa vigumu, huku vyoo vilikuwa chakavu mno. Shule hii ilifungwa katika mmojawapo ya likizo zake za mwaka. Kisha shule zilipofunguliwa tulikuta juu ghorofa kumeezekwa vizuri, vyoo vimekarabatiwa na maji yanatoka chooni, na hali ya kuvuja kule juu summit ilikoma mara moja. Wanafunzi tulipofuatilia tulibaini kuwa ukarabati ulifanywa na Danida, shirika la msaada kutoka Denmark, ambapo mshirika mmojawapo wa Umoja wa Ulaya. Tanzania haiwezi kusimama kifua mbele na kuwakataa ndugu zetu wa Ulaya. Kwa mujibu wa takwimu ya misaada ya mikopo ambayo Tanzania imepokea kwa robo karne tangu mwaka wa 2000 hadi mwaka wa 2026 kutoka Umoja wa Ulaya ni karibu euro bilioni 3.3 na sio mtu mwingine yoyote. Viongozi wetu wa Tanzania lazima wafahamu kuwa Mjerumani na Mwingereza ni ndugu zetu ambao wazee wetu walikaa nao wakati wa ukoloni, na hata leo hii masalia yao yapo maeneo mbalimbali ya taifa letu, tukiwa tumechanganya nao damu na Ulaya hawakufahamu. Hata kama kuna katazo lolote dhidi ya wabunge wa bunge la Ulaya, lazima aliyekataza hilo atoke hadharani, atoe sababu zake ili jamii ipime, maana baadhi ya Watanzania wana udugu wa damu na watu wa Umoja wa Ulaya.
Huyu aliyewakataza ndugu hao kuingia pengine ataweza kutuambia labda Tanzania imepata ndugu mwingine wa damu tumjue, na sasa Tanzania imepingua udugu na watu wa Ulaya. Akitupa majibu tukaridhika, tutakubaliana naye, na kama hatukuridhika tutamwambia kuwa uamuzi wako huo ni haramu, ni batili na ufutwe mara moja. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, TANZANIA haiwezi kupingua udugu na watu wa Ulaya. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Bwanako muishi pamoja,